Kutoka kaunti namba 47 hapa Nairobi, tuelekee kaunti namba 25 ambapo wakazi wa kaunti ya Samburu wamelalamikia kuzorota kwa usalama katika barabara kuu ya Maralal kwenda Baragoi, ambapo wahuni wameibuka tena na kutatiza usalama wa wasafiri katika barabara hiyo. Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Kijiji cha Kisima Samburu Magharibi, tunakutana na jamaa huyu ambaye ni dereva aliyejipata mikononi mwa wahuni walioibua mashambulizi mapya katika barabara kuu ya Maralal Baragoi, akitembea kwa kujikokota kwa kutumia mkongojo, na anasimulia jinsi maisha yake yalivyoponea tundu la sindano alipojipata mikononi mwa wahalifu.
Kuna hiyo barabara ya kwenda Marti na hiyo barabara inakuja inapita Suyan, kakutana na wakora sita wenye wako na bunduki wote. Wote wakaamuka na wakaanza kunipiga risasi, wote wakanipiga risasi. Sikuwa najua ni risasi ngapi, lakini nilisikia milio ya risasi mingi. Moja ikanipata mimi miguu. Hata gari yenyewe nilikuwa nayo imeharibiwa hapo ndani. So ilikuwa kifo. Kama sio Mungu ama kunisaidia kweli hapo, ingekuwa mambo ingine. Kwa sababu kama ningesimama wangetumaliza.
Mashambulizi haya mapya yameibua hali ya wasiwasi miongoni mwa wasafiri wa barabara ya Maralal Baragoi, ambao wamevitaka vyombo vya usalama kuhakikisha wanazidisha doria kwenye barabara hiyo ili kuhakikishia wasafiri usalama.
Tangu juzi tumeanza kupata changamoto ya magari kuvamiwa kwa hii barabara zetu. Hii ni changamoto ambayo tunataka serikali itusaidie, kwa sababu saa hii tunaogopa hata kusafiri, na warani wetu wamekosa saa hii elimu, na hii ni kitu ambayo inafanya wajiingize katika kuvamia magari. Kwa hivyo tunaomba tu kama usaidizi itapatikana, at least wapate kusoma ili waelewe umuhimu ya usalama.
Usalama wa hii barabara yetu from Maralal past Opiroi, Barsaloi to Baragoi. Mambo na insecurity has been very high. Unaona tu ukitoka kidogo Maralal ukifika mahali kama Lorok, insecurity kila mahali, ukipita Ang'ata huko insecurity kila mahali.
Asasi za usalama zinaponyoshewa kidole cha lawama na kutakiwa kukaza kamba ili kuzima mavamizi haya mapya ambayo yamewafika wasafiri, naibu kamishna msaidizi eneo hili ameondolea hofu wasafiri na kusema kama idara ya usalama watawajibika.
Sisi kama serikali tumeleta usalama hapa Opiroi. We have enhanced patrols na sahi in the recent past we've not had any issue or any occurrence kwa hii barabara ya kutoka Opiroi kwenda Maralal.
Asasi za usalama zinapoondolea wakazi wa maeneo hayo hofu na wasafiri wanaotumia barabara hiyo, matarajio ya wengi ni kuwa mavamizi hayo yatathibitiwa na hali ya kawaida kurejelewa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Kisima, Samburu Magharibi.